Asubuhi njema, kama ndo mwanzo unajiunga nasi na kama umekuwa nasi kuanzia mwendo saa 12:30, asante sana kwa kusalia nasi. Hii ni KUDZACHA. Dakika ni za lala salama, mtazamaji. Kumbuka saa 3 tutakuwa tunafunganya virago vyetu, tunaondoka hapa studioni, mimi Mama Maliwaza na Babu wa Kasiaka. Lakini hadi wakati huo tusome baadhi ya jumbe. Malalal Daudi anasema ni engineer Malel nikiwa Ololunga Junction. Siwezi mimi mwenyewe ndio nitaadhibu mtoto wangu, kwa hivyo yeye hataki mtu amshike. Alafu kuna Hosea anasema watching live from Kapkechui Tinderet area. Hey, yani ukijua vile ameandika jina langu. Sign up. Umpe salamu mama hapo na babu, tafadhali pokeeni salamu kutoka kwa Hosea. Lakini Hosea jina langu. Anasema program is lively. Asante sana sana kwa kuzidi kutazama. Waambie wengine pia watizame kipindi. Noah Kiongozi Matias anasema anatizama kutoka eneo la Isuha Central Ward, Shinyalu Sub County. Hawa ni watu wa Governor Fernandes Barasa katika kaunti ya Kakamega. Alafu Masi Koskei anasema hiyo ni police case. No way, mtoto wake asishikwe. Caroline Esther anasema anatazama kipindi akiwa hapa tu Westlands hapa Nairobi. Hawa ni wale wenyeji wa Gavana Sakaja, si ndio? Sisi pia tukiwa umoja wao, watu wa Nairobi County. Alafu Joash Benz amenifurahisha sana huyu, anasema hapana, siku hizi watu wana stress za maisha kupanda. Anaweza assume mtoto wako ndo maisha, yaani inamsumbua, ampige mwanao mpaka amuue. Kwa hivyo usimshike mtoto wa Joash, mwache mwenyewe atamwadhibu. Amulel Kelvin anasema I can't allow it, kama mwanangu amefanya makosa ni vyema wewe kama mtu mzima na akili zako ripoti kwangu mwenyewe, nitamwadhibu. Sasa hata kama atakuwa amesafiri ama amefanyika, hata kama atakuchukua masaa mangapi, wewe subiri mpaka umfuate mamake ama babake Amulel, umwambie ndo mwenyewe amwadhibu mtoto wake.
Amemwandika.
Kwa hivyo wewe kuchukulia sheria mkononi, wewe si serikali.
Zainab.
Wacha nikwambie Zainab, unajua hawa ni wale wameolewa na udijitali na usasa. Wape mfano, wanatuona sisi tuko hapa watatu. Sisi mabosi wetu kama mimi ni watoto wangu, watoto wangu na wananikosoa. Ndio maana yeye akiniona pale anafurahi, anaona kipindi kizuri, sio nakifanya bila kushikwa mkono. Nashikwa mkono nikaambiwa, mama, unaonaje mada ya leo? Tukienda hivi, mama hapo, tupeleke hivi na hivi. Akiona tumepeleka mada haijaingia na anaona watu hawajaridhia, anatuma. Ndio unaona Zainab kavaa hivi vidubashwa, anaambiwa ebu eleza hivi. Hakuna mtu anatosha kuelekezwa, hata uwe na miaka 100 bado unaelekezwa na uwe na mafunzo bora.
Lazima.
Unaweza kuwa na hicho kipawa cha kuwa artisti, wewe ni star, lakini kina uchangio pale. Kuna producer, kuna director, kuna assistant director, kuna cameraman, kuna nani, kuna wote wanaturekebisha, ndio mambo yote yanakwenda sambamba. Kwa hivyo sisi tungekuwa wajuaji, hatutaki kurekebishwa, hawangependa kipindi. Kila siku ingekuwa kiona kipindi kibaya, tunaropokwa hapa, tunasema wao, unajua time fulani ikifika dadina na hiyo, tunaambiwa sisi cut, wacha huko baadaye.
Yes.
Unaona, hiyo ina time yake. Ndio pia vijana wanaambiwa wana time yao ya kufanya yale yako na kuelezwa yale yako. Saa hii sisi tukibobokwa hapa kazi itakwisha. Lakini kwa sababu tuko kwa madili ya kupangwa na madili tuwe bora wa heshima na tuwe na madili ya ladha za mdomo, ndio wao wanatupenda na sisi tunawasikiza. Na wakati tukikanywa na wao, mimi nakanywa na watoto wangu hapa, mnaniona wenye kunitazama, mafansi wangu, na nawasikiza, ndio wao unampenda Mama Maliwaza, ndio ananisikiza na kuwa na mafansi wengi, ndio ananisikiza napata mshahara, ndio ananisikiza, ndio director wangu asiambiwe na wakubwa kule unafanya nini. Wanatupeleka na madili. Kwa hivyo msitoroke watoto kufunzwa madili. Madili ni muhimu, sio kuwa kwa wao peke yao, hata mama zao makazini wanafunzwa bado, na wakiwa na bad manners unafutwa, kwa sababu lazima kuwe na nidhamu katika familia, na hii nidhamu ijaandikwa baba yako na mama yako peke yake wakwambie.
Lazima.
Mama yako ana lifestyle yake ya kukufundisha, na labda mwingine ataona mtoto ni bora na atapotea. Hebu na mimi nitoe ile lifestyle yangu nilifunzwa, nimpe maneno mawili matatu awe bora, na ambapo kizazi kingine kikukufanya mtoto wako awe bora, sifa zenda kwako, haziendi kwa ule aliotoa ubora. Kama sisi hapa wengi wanatupa sisi sifa kwa sababu wanatuona. Hawa wapi madirekta zetu? Na wao ndio wametuweka kwa msururu wa nidhamu. Sisi upige saluti niwaambie, sisi tukainama, una watoto wakubwa ndani ya nyumba, lakini mkubwa wako akisema uko chini na amu, na kwa sababu atakawe bora wa bora zaidi, unasikiza.
Kweli mama.
Sisi mpaka tunaambua na watoto wadogo fanya hivi, na unafanya na unakuwa bora. Angalia kizazi cha sasa, wakianza kuambiwa msiende hivi, kipindi kitakuwa sijui nini, msiimbe nyimbo hizi, watoto hawaoni, wao wanaona ni bora. Sasa wameharibu kizazi chote na wao pia wakaharibu yao. Mimi kuna sasa hivyo babu sema mimi ungoje zile mziki zao, ngakaa na watoto wangu ngajifanya amnazo Zainab, sijui ni nini inaendelea.
Zaidi kidogo.
Tukakaa, ikifika pahali ya zile vitu sasa zao wanafanya, unaona wao wanainuka, wanakwenda tayari wamejua wamefanya kitu mbaya. Sasa mi nikiwa nao baadaye nawauliza, mbona mliniacha peke yangu sebuleni na tulikuwa twala ngoma?
Mliondo
Oh, madha hizo hazikufai. Naambia zinawafaa nyinyi. Uona miaka ngapi ya kuangalia ikufai? Wanacheka. Unaona, unawarekebisha, sio kupiga peke yake ati ndio itarekebisha mtoto. Maono, maneno, kama vile babu alisema, saa ingine unakaa nao chini kwa muda, tena saa ile wanataka. Wa siku hizi ni time ile wanataka, kwa sababu wameolewa na usasa, na sisi pia wazazi tukafuatilia. Kwa hivyo ukitaka uwe bora, mtoto bora wa ubora zaidi, kubali kukosolewa.
Kubali kukosolewa baba.
Unajua Zainab, tuna usasa vile ambavyo amesema. Alafu nidhamu si kiboko tu, hata maonyo. Na hakuna
Ama vitendo.
mzazi atakwambia kwamba mimi nimejitosheleza katika kumwadhibu mtoto wangu ama kumrekebisha.
Ibu mtoto wangu hakuna Zainab, hakuna.
Kuna kisa kimoja cha mama huyu ni single na mtoto wake wa kike, na mtoto wa kike huyu msumbufu kweli. Sasa huyu mama alishindwa, lakini akamtafuta mama mwenzake. Kamwambia, mimi mtoto wangu wa kike kidogo ananitatiza, msumbufu, hanisikizi. Sasa sijui utanisaidia namna gani. Yule mama akamwambia, nenda kamuite mwanao mje naye. Na kweli msichana akakubali, wakaenda. Katika kule kuzungumza, mtoto alikuwa mwaza, akamwambia yule mama mwenzie, rafiki ya mama, akasema, mama, kila mama akija, mama si mtu wa kusikiliza. Anapoingia mama chumbani, kama kikombe kimeangalia kwengine hivi, kwa mfano mimi huyu, lakini nataka nishike hivi kimeangalia, mama huanza kugombana mlangoni anapoingia ndani ya nyumba. Sasa nawatia hofu watoto. Kwa hivyo hawa watoto hawana ule uhuru wa kuzungumza. Sasa msichana huyu akawa na hofu zaidi na mamake, akaona mamangu si mama ambaye tunaweza kuzungumza, manake ni mgomvi saa zote. Huyu naye mama mwenzie akamwambia, bwana, utakachofanya basi utabadilisha jinsi unavyozungumza na mwanao wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike akishafika miaka 17, 18, 20 anajihisi mtu mzima, na hivyo anataka azungumziwe kama mtu mzima kwa uzima wake, unaona?
Nyumba yangu.
Sasa wewe nafikiri watoto wanapokuwa, wazazi nao wanataka wanabadilisha namna ya kuzungumza na wale watoto. Maanake hutazungumza na msichana wa miaka 18 kama ulivyozungumza na mtoto wa miaka 9. Kwa hivyo tuna wazazi pia nao tunakuwa, na lazima wazazi pia tuelimike jinsi ya kuweza kuwalea watoto, maanake hamna shule ya kutufunza kulea watoto. Sasa tunajifunza namna gani? Wenzetu. Naweza kwenda kwa mama Maliwaza nikamuuliza, dada yangu, mimi mtoto msichana, kwa sababu mimi mvulana, naweza mwanaume naweza shindwa kumlea mtoto wa kike, maanake kuna vitu vingine ambavyo siwezi nikamwambia mtoto wa kike. Sasa nakwenda vipi mtoto wangu wa kike nimkabili, nimwambie namna gani, nizungumze naye namna gani? Hivyo huyu atanipa maarifa ya kumpa mtoto wangu nidhamu. Adhabu si kiboko, adhabu ni mazungumzo ya kukuelekeza na kukuongoza na kukuambia hivi ndivyo inavyohitajika. Lakini kama wewe utasema mimi wangu ni mimi, una maana kwamba unajitosheleza, na hakuna mtu anayejitosheleza. Lazima tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kuruhusu na wengine pia wakachangia katika kutuhekimisha sisi jinsi ya kuwalea wanetu.
Wewe usaidia. Ni kweli.
Maanake angalia kizazi chetu, kwa mfano kama dijitali kama tunavyosema. Mimi kwa mfano, mimi ni mzazi wa kisasa.
Naweza kupotoka kabisa katika kuwalea watoto wao. Kwa hivyo lazima nienende na kuelewa watoto wa kisasa wanakwenda namna gani, wanataka kwa sababu hao watoto mitandao ipo, wanatangamana na watu tofauti tofauti. Lazima pia mimi nitake na shule nzuri ni mwenzangu kunaambia, ewe siku hizi watoto wanalelewa hivi. Kabla mimi sijaanza kujua, nilikuwa mimi nachukia muziki sana na ningeweza kumfokea mtoto vibaya, lakini wajua nini, mwenzangu aliniambia sikiliza na wao, sikiliza na wao ule mziki, kama alivyosema Maliwaza, wanasikiza, wakifika mahala ambapo wanaona hapa si pazuri, wanaondoka. Ina maana kwamba wanaufahamu kwamba kile kitu si kizuri, kuna tatizo pale.
Kuona na baba ama kuna mama.
Kwa hivyo wao wanaelewa. Sasa wewe unashikilia pale, alisema Maliwaza vizuri, unashikilia pale. Kwa hivyo mlitoroka kwa sababu mmeona uovu ndani ya ule mziki, ubaya, ama mlitoroka tu kwa sababu mnaona haunifai? Sasa ukisikia kauli zao wasema, tuliona kwamba kuna uovu, na si watoto wote wanapenda miziki ambayo kidogo inapotoka. Si wote. Kuna watoto wanasema ile siwezi kusikiza, pia wanachagua. Sasa wale ndio wanawatilia mkazo, alafu pia wanakuwa ni mfano mwema wale watoto kwa wenzao. Lakini mtu akisema mimi mwenyewe naweza, utaharibu.
Mtoto si wangu.
Utaharibu
Mtoto si wangu ndo tunaharibu zidi.
unaharibu mpaka kuwe na nafasi ya kwamba hata na mimi naweza kupata maoni, hata mimi naweza kupata mawaidha kutoka kwingine. Na bado kuna wazazi wengine sasa lazima pia na wao walelewe, sababu kuna wazazi wameacha tu watoto. Watoto wa siku hizi wametushinda. Kwa hivyo wanafanya nini?
Washindwa na ng'ombe.
Waachie tu. Sasa kama wamekushinda, wamekushinda. Sasa utafanya namna gani? Ni wa siku hizi, ni wa kisasa, achia.
Hakuna kisiku hizi.
Hakuna lazima tia bidii kidogo. Tia bidii kidogo, sema ndio wa siku hizi, lakini si lazima niweke bidii matatu pale.
Rusha maneno mawili matatu, atasikia, atachagua katika matatu, anaweza chukua mawili yakamfaa mbele. Na watoto kusema waadhibiwe, wadogo wale hawajaelewa wanaweza chapwa waadhibiwe, na kuna kichapo cha mtoto, si cha kupitisha upige mtoto mpaka umuue, ama upige mtoto umweke alama. Nani atawa mtoto wako akiwa na alama? Hakuna, mtaishi naye hapo. Kwa hivyo wadogo waadhibiwe kwa kufinywa, kuchunwa, waambiwe hivi ni vibaya, na wakubwa nao wakalishwe chini. Ndio nasema wazazi huwa wapendi mduara sana, lakini ndio wako bizi kama vile Zainab ulisema, shida ni nyingi, watu wanataka wakimbie huku na kule kutafuta riziki, hatukatai. Lakini sasa wewe utafuta riziki, utupe riziki za watoto juu ukiwasahau umewatupa, kwa sababu hawatakwenda mwenendo mzuri.
Alafu pia mama, unajua mama.
Tafuta siku, wewe mzazi, tenga siku ya Jumapili ni twendeni wa kanisa, waende kanisa. Waislamu siku za madrasa, watoto ende madrasa. Mkitoka mkija, tukaeni chini, haya tuzungumzeni. Tunaanza ya kucheka, alafu baadaye vile Zainabu unacheka, tunacheka, alafu unawatoa ile pressure unaipeleka chini, alafu tunaanza. Zainab, wewe ukiwa mama unataka kuishi aje? Kama wewe mama, kama mi mama, mimi vile nilikufundisha nidhamu kalikali, utafunza mtoto wako pale atateleza, na kwa hivyo haitatoka kwa kichwa chake. Zainab, una kijana mkubwa uko naye pale, mwambia sasa tutakufananisha wewe na kuku tofauti gani? Kwa nini mama unasema ni sasa ukishachinja hapa nywele yote chinja hapa, naye kuna kuku wale waitwa nini kideri sijui hawana nywele hapa, atacheka alivyocheka babu, ata we madha, hii ni fashion ya kileo umepitwa. Waambia mi mbona ndimpenda babako akiwa na nywele zote, kwanza zikiwa nyeupe na mpaka dai. Basi pale pale mnaoana kwa mapenzi, maneno unaambia mimi ningependa sikuzuii style yako, lakini jiulize una mfano gani bora kwa watoto, kwa skuli, kwa wadogo zako, kwa nani, una mfano gani? Watu wakisema hujalelewa kwa madili, wewe utajisikiaje? Takujibu pale pale, mama ndasikia vibaya, oh mama ndajirekebisha. Watu walikuwa wanaweka rasta, vijana wakapotea, hata ungejua kama kuna vichanuo vyauzwa dukani.
Naam.
Lakini kwa sababu ya mama anamwambia na makini, kaa hapo tuzungumze. Sasa wewe uko hivi, mtoto wangu, leo unapata mtoto wa mtu, tunakwenda nyumba ya mtu kukuposa, wanakuelewa wewe umetoka kwa famili nzuri yenye nidhamu, twende hivi, watahisi nini? Ni staili ndio staili, wacha utoke hapa kwangu ukiwa Huna hizo staili, hebu nakuomba tu kwa hisani yako zifanyie ukiwa kwako. Watu watasema amelelewa vizuri, ana tabia nzuri, mwenyewe kajiachilia, lakini kajiachilia akiwa mtu mzima, anajua anafanya nini na anajua anakwenda wapi. Zilizidi mpaka zikawa sasa wakishikwa na polisi wajua, oh, wazazi wakuongea bure, mpaka wanazikataa wenyewe. Sasa wameacha mambo hiyo, wanaweka kideri cha nywele.
Naam. Babu.
Anasema mama kitu, nitaka kusema hivi, wazazi pia, mama Maliwaza, tunaogopa kukosolewa na watoto.
Kwa nini?
Sasa nitakwambia, mzazi anaogopa kuketi na watoto wake akizungumza, maanake anajua watoto pia wanajua sisi wazazi tunakosea.
Ni kweli
Sasa kuna baadhi ya wazazi ataogopa kwamba nikiketisha watoto nizungumze na watoto wataanza kuniuliza maswali ambayo pia yanahusiana na tabia zangu kama mzazi. Maanake anajua kweli kama mzazi nimekosea, lakini hatotaka watoto waweze kumwambia na pale ulikosea baba mama. Ile hofu pia inafanya tunaogopa kuzungumza na watoto na kuwapea nidhamu. Mimi husema hivi, mzazi ni binadamu, na wakati wewe ni binadamu unakosea, na unapokosea inataka kukubali kwamba umekosea hakudunishi hadhi yako ya kuwa mzazi. Lakini kuna watu aweza anakataa kata kata. Sasa watoto nao wanaona kama ndio hivyo basi, wakuamini. Wanaona baba hawezi kutaka tuweze kumwambia maneno ama tumkosoe. Kukosoa mzazi haimaanishi kwamba sasa unakosa nidhamu kwake. Ni kumwambia baba pale, lakini kidogo mzazi wangu pale kidogo hukwenda vizuri, sababu wao ni binadamu. Kwa hivyo ile hofu ya kwamba nikiketi na watoto pale, wazazi wengi wapo na hata nikosoa na sitaki watoto wazungumze mbele. Kama mimi ninakotoka tamaduni zetu, mtoto hawezi kuzungumza mbele ya watu wazima. Hata kama mtoto yuko na haki hawezi sema utazungumza namna gani na watoto watu wazima.
mko watu wazima, una wazazi hapo,
Kwa hivyo wewe mtoto unachukulia kwamba kumbe siku zote mimi ni mkosaji. Kwa hivyo unaona huna lolote lililo la maana. Kwa hivyo ukiona huna lolote lililo la maana unajitenga. Kwa hivyo utaanza kufanya ya kwako, unafanya ya kwako tu,
na ndivyo watupo umewapoteza.
Naam, naam.
umepoteza.
Naam.
La pili alivyosema mama, vishungi rasta hizi. Siku moja tunazungumza na mdogo wangu nikamwambia, ndio rasta zako nzuri hizo na zapendeza, lakini si watu wote wanaziona jinsi unavyoziona. Sasa wewe umepoza msichana wa wenyewe, unakwenda kule, lakini wale wanaona rasta ni mtu mbaya. Si afadhali kama unampenda yule mtoto wa kike ungeweza angalau kuziondoa ili wao wasiwe na picha iliyo mbaya, basi ndio kija kwako kafanya ukiwa kwako, alivyosema mama.
Picha iliyo mbaya.
Kwa sababu anasema ukienda kwa Warumi fanya wanavyofanya Warumi.
Wanavyofanya Warumi babu.
So wewe huwezi kusema kwamba mimi ni rasta na kila mtu anikubalie nifanye vile ninavyotaka. Jali na mwenzako, usimuuzi kwa sababu ya haki yako. Haki yako nzuri ndio, lakini wakati mwingine uweza kuiweka chini ili kidogo uweze kukubalika. Huwezi sema, mfano watu wanapokwenda Uarabuni, nasikia kwamba sababu nchi za Waarabu zote ni Uislamu, wakienda Wakristo hutakwenda na viminisketi, utakwenda na viminisketi.
Wanajua nitaka kufanya kazi,
Lazima utakaa vizuri, usitiri mwili wako ili ukubalike, japo wewe ndani yako unajua imani. Kwa hivyo wakati mwingine haki yako unaweza kuipuuza kidogo, ukaweza kufanya kitu ambacho kitakupatia kibali mbele ya watu, ukapata kipato cha kwako ama ukapata heshima ya kwako.
Utapata nidhamu, naam, na heshima hiyo babu.
hata
Naam.
Naam.
kuvaa makini kabisa.
Mama.
Zedi ni msichana.
Naam.
Mama, lakini naona hiyo kauli yako tutaikatiza manake
Jumbe
sikio linataka kupasuliwa tena. Naambiwa muondoke, muondoke, muondoke mtazamaji. Yaani mazungumzo yamekuwa ni mazuri humu ndani. Tunatamani tungeweza kuendelea mpaka saa 4, lakini unasema
siwambie tunafata tabia, nidhamu,
tunafuata hata sisi pia humu ndani tunafuata nidhamu.
nidhamu.
Yani mambo yamekwenda mbio mbio mtazamaji. Kuna mmoja hapa anaitwa Mercy Koskei. Amechangia sana katika ukurasa wa Facebook na nitasoma ujumbe wake hapa. Anasema kile ambacho unamkataza mtoto wako ama unamkanya wakati mwingine lazima atajaribu kwa siri. Kwa hivyo sio wa kukataza kusema hapana hapana kama alivyokuwa amesema babu. Lakini Mercy, katika jumbe zako tu kitu ambacho nitasema hakuweza kutuambia anatazama kutoka wapi, lakini amechangia tangu tukianza mpaka wakati huu. Tafadhali kuwa, yani tunafurahia ukisema unatazama kutoka wapi, eneo gani, kwa sababu pia wewe ukiwa pale nje ni balozi wetu. Kando na sisi kujua ama kukutaja unapotoka, wale fundi wa mitambo wataweza kujua ni wapi kuna tatizo na ni wapi kuko sawa.
Naam.
Kwa hivyo tunapenda sana ikiwa ukitutumia ujumbe, na pia usisahau kuweka unatizama ukiwa upande gani. Hosea anasema anafuatilia mazungumzo kutoka Chepchukui.
Chepkechui Tinderet. Naam, shukrani sana mtazamaji. Sitaendelea kusoma baadhi ya jumbe, lakini nashukuru sana tunafurahia nyinyi nyote ambao mmetuma ujumbe wenu, na bila shaka watakuwa kama una swali ama unataka kujibiwa utakuwa unajibiwa na wale wenzetu wenye wanafuatilizia mazungumzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii. Zimekatika 55 baada ya saa 2 asubuhi. Tunasema shukrani sana kwa kuanza nasi kipindi mwendo wa saa 12:30 hadi hivi sasa tunapoondoka. Tunawapisha wana Mashavushavu Live waendelee na kipindi chao. Pengine wiki ijayo itakuwa tunaendelea na mada hii ama tutakuwa tunaangazia mada nyingine, lakini hayo tunamwachia mwelekezi wetu babu kubwa Fadhili Athman, kama sijakosea majina yake. Na humu ndani mtazamaji, tunasema asante sana kwako wewe kwa kutazama kipindi kuanzia pale mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Tutoe shukrani kwa wale wote ambao wamechangia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia katika njia iliyo shwari kabisa, ikiwemo uelekezi wetu na wapiga picha humu ndani Njoki Kariuki, Chege Mariko na Kelvin Siengo. Natumai nimesema majina vizuri. Mimi naitwa Zainab Said. Kwa niaba ya Babu wa Kasiaka na Mama wa Maliwaza tunasema asante sana kwa kutazama na zidi kutazama. Mwenyezi Mungu akiridhia tunafanya hivi hivi Ijumaa ijayo. Hadi wakati huo, masalam.